La Seneti linatarajiwa kufanya kikao maalum kuanzia hapo kesho kujadili miswada kadhaa muhimu ikiwemo ule wa marekebisho ya sheria ya vyama vya kisiasa. Duru zinaarifu kuwa kamati ya seneti kuhusu sheria ambayo itawasilisha ripoti yake kuhusu maoni waliokusanya kutoka kwa wadau tofauti itapendekeza mabadiliko zaidi kwa mswada huo uliokuwa umepitishwa na bunge la kitaifa.
Baada ya mivutano, majibizano na fujo iliyoshuhudiwa bunge la kitaifa walipokuwa wakijadili mapendekezo ya sheria ya vyama vya kisiasa, macho yote sasa yanaelekezewa bunge la seneti litakalofanya kikao maalum kwa siku 3 kuanzia kesho. Ripoti ya kamati ya seneti kuhusu sheria itawasilishwa kesho. Ndani yake kutakuwa na ratiba ya mabadiliko zaidi yatakayokuwa yamependekezwa. Ili pendekezo lolote lipite, inahitaji thuluthi mbili ya kura.
The voting, the structure will be by delegations. By delegations, we mean the elected senators are the ones who will vote. And for a bill to go through the Senate, you need, like I said, a minimum of 24 counties to vote, which means 24 elected senators. Where the only situation where a nominated can vote is when the elected senator is absent and he has delegated.
Tume ya IEBC iliyofika mbele ya kamati hiyo ikilalama kuwa pendekezo la kubadilisha sheria ya kudhibiti vyama vya kisiasa na kubadilisha jina la chama cha kisiasa kuwa chama cha muungano litatatanisha masuala kadhaa kama vile sheria ya uchaguzi. Aidha, tume hiyo ikilalama kuwa baadhi ya mapendekezo yalikwenda kinyume na ratibu ya tume hiyo kuhusu baadhi ya shughuli zitakazofanyika kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Tume hiyo ikipinga pendekezo la kutaka jukumu la kupiga msasa orodha ya wanachama wa chama cha kisiasa kupewa mratibu wa vyama, wakisema hii ilikuwa kinyume na sheria. Mratibu wa vyama Anne Nderitu naye akisema mapendekezo haya yalikuwa muhimu kuleta nidhamu katika umiliki wa vyama. Ikiwa bunge la seneti litapitisha mswada huo bila ya kubadilisha lolote, basi utatumwa kwa Rais Uhuru Kenyatta ili atie sahihi. Ikiwa seneti itapitisha baadhi ya mapendekezo, mswada huo utarejeshwa bunge la kitaifa ambapo wabunge watayajadili. Wakikosa kuzipitisha, basi itabidi kamati maalum kubuniwa kujadili mswada huo. Kufikia Alhamisi, mbivu na mbichi itabainika kuhusu mustakabali wa sheria hiyo inayosubiriwa na hasa kundi la Azimio la Umoja kuhusu jinsi miungano ya vyama tofauti itakavyofanyika. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.